Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri ulinafaidika.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafika mwisho wa vipindi vyetu vya Surati al-Fatiha. Tumejifunza ndani yake kuanza mambo kwa kumtaja Allah subhana jalla jalalu. Tumejifunza ndani yake kumsifu Allah subhana jalla jalalu. Tumejifunza ndani yake kumuomba dua Allah subhana jalla jalalu, inaanza kwa heshima na adabu zake. Tumejifunza ndani yake kuwa wema ili tuwe pamoja na wale wema. Tumejifunza ndani yake kutokuwa waovu ili tusiwe pamoja na wale waovu. Tumejifunza ndani yake kwamba tumechukua miadi na Allah subhana jalla jalalu ya kwamba tutamwabudu na yeye Allah mtukufu atatusaidia. Maana hizi zote zimekusanyika ndani ya Surati al-Fatiha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazijumuisha akasema Suratul Fatiha imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya Allah subhana jalla jalalu, aya tatu za mwanzo. Sehemu ya pili ni ya waja, ni aya tatu za mwisho, yaani kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hii hapa ni sehemu ya Allah subhana jalla jalalu, na kuanzia ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hii ni dua ya mja. Kisha kuna sehemu ambayo ni baina ya mja na Mola wake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni Ummul Quran, ni lazima kuisoma katika sala. Ikipungua walau aya moja katika sala, basi sala yake mtu itakuwa batil. Inarudiwa rudiwa ili Muislamu apate kujua maana hizi na azifanye kuwa ni hai katika maisha yake ya kawaida. Ala kulli hal, kutoka Faidika na Mawaidha, kutoka katika haraka dawia, kutoka katika rihla ya dawa ya vijana wa Jamia ya Istiqama ya Omani, kutoka Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Alghammawi, Kigoma, Tanzania.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.